Yeah.
Njoni kwangu msumbukao, Mwokozi.
Uhali gani msikilizaji wa 90.1 Voice FM Radio, tunakukaribisha katika mwendelezo wa masomo yetu ya neno la Mungu. Tunatumai kwamba u mzima wa afya, lakini kama unaumwa, una shida yoyote ya afya, tunakuombea kwa Mungu wetu ili aweze kukuponya. Kwa majina ninaitwa Temanya Gabriel, niko na ndugu
David Dicto.
Tutakuwa pamoja nawe tangu mwanzo wa kipindi hiki hata mwisho. Sisi tunaitwa IMS SDA, Waadventista wa Sabato wana Matengenezo, International Missionary Society, Seventh Day Adventist Church Reform Movement. Tuko hapa kukuletea neno la Mungu na kujifunza maandiko matakatifu kwa wakati huu ambao tuko ukingoni mwa historia ya dunia hii. Dunia hii inakwisha na Yesu anakuja. Harakisha njoo uingie kabla mlango wa rehema haujafungwa. Basi tutaanza na ombi.
Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunashukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa juma hili, umetufikisha hadi masaa haya matakatifu ambayo sabato yako takatifu inaingia. Jina lako litukuzwe. Tunakuja mbele zako tukiomba uweze kuwa pamoja nasi, ukiwa pamoja na msikilizaji ambaye anasikiliza redio hii na vipindi hivi, ukaendelea kumbariki mahali popote alipo. Tunaomba ubariki wote waliopo katika chumba hiki, tukiomba kwa jina la Yesu, amen.
Amina. Karibu ndugu msikilizaji, mama, baba, kaka, dada, karibu katika masomo haya. Tutaendelea. Neno la Mungu linasema katika Isaya 58 mstari wa kwanza linasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kwa hiyo tunapaswa kujulishana sisi kama wanadamu njia kama ni nzuri tunayopitia, tujulishane makosa yetu, na huo ndio wokovu. Wanasema kwamba rafiki anayekupenda ni yule anayekukosoa. Rafiki mzuri ni yule anayekukosoa. Kwamba ukiwa umekosea mtu rafiki yako akakuangalia tu, umekosea, maana yake huyo hakupendi. Lakini yule ambaye anakukosoa wakati umekosea, huyo anakupenda. Ndivyo ilivyo katika ufalme wa Mungu. Katika mahubiri ya neno la Mungu, mtu anakosolewa lakini anafundishwa pia. Huo ndio upendo. Basi nitamkaribisha mnenaji, na kabla sijamkaribisha msikilizaji, shiriki nasi kupitia namba 0748 20 84 37, 0748 20 84 37, au nambari
075 822 8734, 075 822 8734.
ndugu David.
Naam,
Karibu sana ili tuendelee na somo letu.
nashukuru. Asante.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nipende kukusalimu msikilizaji popote ulipo wa redio hii ya Voice FM Ninatumaini kwamba u mzima wa afya na kwamba Mungu anaendelea kukusaidia katika afya yako. Jana tumeweza kupitia, kuanzia juzi tumepitia amri ya kwanza, ya pili na ya tatu. Tukaangalia jana pia amri ya nne. Ndugu Gabriel,
Ndio.
kuna watu walitaka kujua kwamba sasa hii Sabato umesema ni siku ya Sabato ni Jumamosi.
Ndio. Ndio.
Mbona hatujaelewa vizuri?
Hawajaelewa vizuri.
Kuna maswali watu walikuwa wanauliza hapo.
Ni kweli.
Ni sahihi watu wanaweza kauliza na inatakiwa tuwaeleweshe.
Ndio.
Sasa tunasema kwamba katika kitabu cha Mathayo,
Ndio. Ndio.
Mathayo, vitabu vyote vya Injili unaweza kupata hayo mafungu. Kitabu cha Mathayo, Luka, Marko unaweza kupata hayo mafungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini moja ya kitabu tunaweza kukisoma ni kitabu pia cha Luka.
Ndio.
Hebu fungua kitabu cha Luka tuone.
Kitabu cha Luka,
Luka au Marko 16 fungu la pili tuone.
Marko 16
Fungu la pili.
16:2 inasema, hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza.
Haya, kwa hiyo kama nilivyosema, haya mafungu yanapatikana vitabu vyote.
Ndio.
Kuna Marko, kuna Luka. Ukisoma Luka 24:1 anasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka.
Ndio.
Ukisoma Yohana 20 fungu la kwanza anasema hata siku ya kwanza ya juma.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Lakini ukisoma Mathayo 28 fungu la kwanza anasema hata sabato ilipokwisha.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Haya, sasa kitu ni rahisi. Sabato tumesema ni siku ya saba.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na tunasema kwamba kama sabato ni siku ya saba, Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma, ambayo siku ya kwanza inajulikana kama juma ngapi?
Ndio. Ndio.
Jumapili.
Jumapili.
Inajulikana kama Jumapili. Kwa mfano ukifungua kitabu cha Mathayo 28 hiyo hiyo.
Mathayo 28.
Mathayo 28, ila kwa wale wasikilizaji, kama una Biblia ya Kiswahili cha kisasa, kwa sababu walioandika Kiswahili cha kisasa ndio walioandika pia Kiswahili cha zamani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia kitabu cha Mathayo 28
Mstari wa kwanza inasema, hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
mstari wa kwanza inasemaje? Ndio walikwenda kulitazama nini?
Kaburi.
Ukisoma Kiswahili cha kisasa inasema baada ya Sabato, karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili, Mariamu Magdalena na yule Mariamu mwingine walikwenda kutazama lile kaburi.
Ndio. Ndio.
Yaani baada ya Sabato, karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili. Manake unaposema baada ya Sabato karibu na Jumapili, manake siku ya nyuma yake ilikuwa ni siku gani?
Ndio.
Kama Jumapili ndio ilikuwa
Siku ya kwanza.
siku ya kwanza, ambayo Kiswahili cha zamani kinasema ni siku ya nini?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Lakini Kiswahili cha kisasa, tunaposema Kiswahili cha kisasa haimaanishi kwamba tunaongea kitu kipya.
Ni kweli.
Sisi ni Waswahili, tunatumia lugha ya Kiswahili.
Lakini nyongeza pia hapo ni kwamba ni kweli mtu mwingine wanasema kwamba siku ya Biblia imeandika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya saba.
Ndio. Ndio.
Haijabainisha kwamba siku ya kwanza ni juma ngapi. Haya majina yameitwa na wanadamu, yamepewa na wanadamu.
Ndio. Ndio.
Lakini hilo la majina halijatuficha jambo.
Ndio.
Ni kwamba Biblia imeandikwa kwa lugha ya Kiebrania, lugha ya Kigiriki.
Ndio.
Sasa swali la kujiuliza ni kwamba katika tamaduni za Kigiriki mpaka leo, tamaduni za Kiebrania mpaka leo, siku ambayo tunaita sisi Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, kwao ni siku ya ngapi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ina maana siku ya kwanza ya juma ili walioandika Waebrania, ukiangalia ukilinganisha utamaduni wa siku ambazo wanatumia leo, Utaona kwamba ni Jumapili ambayo sisi tunaitumia, siku ambayo inaitwa Sunday, ndio siku ya kwanza ya Biblia.
Yes. Ndio. Yani kwa lugha nyingine, kile kilichoandikwa kwenye Biblia hakitufanyi sisi tukosee, hata kama tumeishi miaka mingi baadaye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ukitaka ujue ushahidi huo kwamba Sabato ni siku ya Jumamosi, tafuta hata kamusi tu.
Ndio.
Kama una kamusi ya Kiswahili hapo ulipo, tafuta neno Sabato.
Ndio.
Kama una kamusi ya Kiingereza au dictionary, kuna wanafunzi wanakuwa nazo, tafuta neno Sabbath, inakuwa Sabbath, kunakuwa na B mbili pale, utakuta wameeleza maana yake pale.
Ndio. Sawa.
Lakini leo tuangalie, kuna hoja mbalimbali ambazo watu wanazitumia kupinga kwamba Sabato sio siku ya kusali.
Ndio.
Moja ya hoja wanayoitumia ni kwamba Sabato ilikuwa ni kwa ajili ya Wayahudi au Waisraeli peke yao.
Ndio. Ndio.
Hiyo hoja ni ya kweli?
Sio ya kweli kwa mujibu wa maandiko.
Marko 2:27 inasemaje?
Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Ehe. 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 Kwa hiyo maana yake hiyo hoja sio ya kweli. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, sio Wayahudi.
Sio ya kweli. Kwa ajili ya mwanadamu. Wayahudi wamekuwepo miaka 2000 baada ya Sabato kuwepo.
Ehe. Kwa hiyo hiyo hoja sio ya kweli.
Ndio.
Hoja ya pili wanayoitumia ni kwamba Sabato ilikuwa kivuli, Yesu aliitimiliza msalabani.
Ndio. Ndio.
Haya, sawa. Sasa hiyo ni hoja, na wanatumia Wakolosai 2:16 na 17. Anasemaje?
Wakolosai 2:16 na 17 inasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Inasemaje? Ehe. Ehe. Ndio.
Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo.
Okay. Haya, kwa wale ambao wanaweza kufahamu lugha ya Kiingereza, hilo fungu la Wakolosai 2:16 na 17, ukilisoma kwa lugha ya Kiingereza utakuta pale neno Sabato iko kwa wingi.
Ndio. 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 Ndio.
Unajua Kiswahili wakati fulani kinakosa kutimiliza maana yake.
Ndio.
Ukisema Sabato lazima uweke na kiunganishi kwamba unamaanisha moja au nyingi.
Ndio. Ndio.
Ukisema siku za Sabato maana yake umeweka, au ukisema Sabato za umeweka, hiyo ni nyingi.
Ni nyingi. Za. Ndio.
Lakini kwa lugha ya Kiingereza unaweza kutofautisha kwa kutumia s.
Ndio.
Sabbath inakuwa ni Sabato, Sabbaths ni nyingi.
Ndio. Ndio. Yaani ni nyingi.
Kwa hiyo pale wingi umetumika.
Ndio.
Sasa pamoja na kwamba wingi umetumika, hizi Sabato zinamaanisha nini?
Ndio. Ndio.
Hizi Sabato zilikuwa ni Sabato za vivuli ambazo tumeziangalia katika zile sikukuu za vivuli.
Ndio. Za vivuli. Tuliona kwamba Sabato za vivuli kuna Pasaka, kuna siku ya Pentekoste, kuna sikukuu ya kutikisa miganda, kuna sikukuu ya upatanisho, kuna ya kupuliza baragumu.
Ehe, Pentekoste, ehe, ya malimbuko, ndio,
Hizo nazo zilikuwa zinaitwa Sabato.
ndio.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo vyote vilikuwa ni vivuli, vilikuwa vinawakilisha kitu halisi, na tuliona kila kimoja kilikuwa kina utimilizo wake.
Ndio. Sawa. Maana yake.
Kwa mfano sikukuu ya malimbuko ni kwamba Yesu alipofufuka kuna miili ya wafu pia ilifanya nini?
Ndio. Ilifufuka.
Ilifufuka siku ile ile.
Ndio.
Yale ni malimbuko. Lakini huko nyuma Agano la Kale walikuwa wanaleta malimbuko kuonesha kwamba kuna kitu halisi ambacho ndicho kilikuja kutokea.
Ndio. Sawa. Ndio.
Lakini sikukuu ya kutikisa mganda ndio sikukuu ambayo tunakuja kuona utimilizo wake. Mganda ni kwamba ni ngano ile wanapovuna, wanavuna, wanakusanya kile kitita, wanakifunga, kinaitwa mganda.
Ndio. Ndio.
Sasa sikukuu ya kutikisa mganda ni kwamba ile ngano inatikiswa na ile ngano inayodondoka basi inakuwa ni nini?
Ndio.
Ni malimbuko.
Malimbuko.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa ambayo uhalisia wake ulikuja siku ya Pentekoste, ambapo watu wengi waliamini baada ya kushuka kwa Roho nani?
Sawa sawa.
Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwa hiyo Sabato hii inaposema mtu asiwahukumu kwa
Kwa vyakula au vinywaji au Sabato.
vyakula au mwandamo wa mwezi au Sabato, mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo.
Ndio.
Ni kweli, tena imejieleza kwamba ni kivuli cha mambo yajayo. Kwa hiyo wakati huo Wayahudi hawakutakiwa kuhukumiwa.
Ndio.
Ndio maana nasema bali mwili ni wa nani?
Ni wa Kristo.
Kwa sababu yote yalikuwa yanamlenga nani?
Yanamlenga Kristo.
Jamani, hapa hatuko kubishana. Yani ni neno limeeleza.
Ndio.
Kuna hoja nyingine, hoja ambayo imeelezwa hapa ni kwamba wanasema kuna watu wanasema sabato hizi tunazosema ni sabato,
Ndio. Ndio.
Yesu mwenyewe ndio sabato.
Sawa sawa.
Umeona?
Wanasema kwamba Yesu mwenyewe ndio Sabato. Sasa hivi hatuna siku ya Sabato tena.
Yani ukimpokea Yesu, Yesu mwenyewe ndio nini?
Ndio. Sabato.
Ndiyo hoja ambayo wanatupatia. Msikilizaji, kama unaandika, andika Mathayo 11 fungu la 28.
Hoja hiyo inajengwa kwenye Mathayo 11:28 inayosema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Inasemaje? Kwa Yesu yeye anasema wanaolemewa na mizigo.
Ndio.
Mizigo gani?
Ya dhambi.
Mizigo ya dhambi.
Ndio.
Hapa aongelee swala la sabato, haihusiani kabisa.
Haihusiani. Ndio.
Sasa kuna aina ya mapumziko.
Ndio.
Mapumziko haya yako kama aina tatu.
Ndio.
Kuna pumziko la siku ya saba,
Ambayo mapumziko hayo hayaingiliani.
hayaingiliani.
Mmoja halichukui nafasi ya pumziko lingine.
Hapana.
Ndio.
Pumziko la siku ya saba ambayo ni sabato, hiyo tunaikuta ilianza tangu uumbaji, ambayo tunaipata Mwanzo 2 fungu la pili, 2 fungu la kwanza hadi la 3.
Ndio. Ndio. Na maana pumziko la siku ya saba lilianza kabla ya dhambi haijaanza.
Ndiyo, maana yake hilo ni pumziko la kwanza.
Ndio.
Lakini pumziko la pili ni pumziko la kiroho, kuondolewa dhambi.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Ambayo tumesoma moja ya hilo fungu, njoni kwangu, si ndio?
Ndio.
Nanyi mtapumzishwa.
Ndio.
Hiyo Mathayo 11 fungu la 28. Kwa hiyo pumziko la dhambi, mtu anapopumzishwa na Yesu, anaposhushiwa mzigo wake wa dhambi, anapata pumziko la nini?
Ndio. La kiroho.
La kiroho.
Wakati huo pumziko la siku ya Sabato liko pale pale.
Liko pale pale. Ndiyo.
Yaani pumziko la kiroho halichukui nafasi ya pumziko la siku ya saba.
Kabisa kabisa. Lakini wakati huo kuna pumziko la tatu, pumziko tunalolisubiri la makao ya mbinguni.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hayo mapumziko yote tutakapofika mbinguni nayo pia yataendelea, yatakuwepo.
Ndio. Yatakuwepo yote. Tutakuwa tunapumzika siku ya saba, lakini pia tumeshapumzishwa, hatuna dhambi tena.
Ya, ni kweli. Kwa hiyo wana wa Israeli wakiwa wanasafiri kutoka Misri kwenda nchi ya Kanaani, walikuwa wanapata pumziko la kwenda katika nchi ya nini?
Ndio. Ndio. Ya ahadi.
Ya Kanaani, ya ahadi.
Ndio.
Pumziko la kwanza. Lakini pumziko la kusamehewa dhambi zao
Walikuwa wakisamehewa dhambi zao.
huko wanaendelea kusafiri kwa kutoa zile kafara.
Ndio.
Lakini wakati huo wanakumbuka pumziko la siku ya saba.
Hawakuliacha hata walipofika Kanaani.
Ndiyo.
Ndio maana hata sisi hata tukifika mbinguni Sabato itaendelea kuwepo.
Kabisa kabisa. Hoja ya nne ambayo watu wanaitoa kupinga swala la kusali sabato ni kwamba sabato ilikuwa kwa ajili ya Waisraeli ili wakumbuke ukombozi wao kutoka Misri.
Ndio.
Sasa hii hoja si ya kweli.
Ndio. Ndio.
Kumbukumbu la Torati 5:15.
Neno la Mungu linasema, nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa.
Ndiyo.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Ndiyo. Unaona, kwa hiyo sasa walikuwa katika utumwa.
Ndiyo.
Ndio maana ile Kutoka 20 fungu la kwanza anasemaje? Fungu la Kutoka 20 fungu la 8.
Inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase,
Siku sita fanya kazi mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
utende mambo yako yote. Mungu wako yoyote.
Siku hiyo usifanye kazi yako yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako.
Wala mjakazi wako.
Kumbe walitakiwa waweze kukumbuka kwamba wao pia wanatakiwa kuwapumzisha watumwa wao,
Ndio. Watumwa wao. Ina maana Mungu alikuwa anawakumbusha kwamba kwa sababu wewe nilikupumzisha kutoka utumwani, na wewe wapumzishe siku ya Sabato watumwa wako.
na wewe wapumzishe. Lakini si kuvunja sabato.
Sawa sawa.
Hoja ya tano, kwa sababu Yesu alifufuka Jumapili, ndio maana hatuadhimishi sabato ya Jumamosi.
Wengine wanasema kwamba kwa sababu Yesu alifufuka siku ya Jumapili, kwa hiyo tunashangilia ushindi wa kufufuka kwa Yesu.
Ndio. Okay, sasa hiyo hoja wanaisema kweli, wanashangilia kufufuka kwa Yesu, lakini hakuna andiko lolote ambalo linaonyesha kwamba inatakiwa tushangilie kufufuka kwa Yesu.
Ndio. Ndio. Na maana hamna ushahidi wa andiko unaoonesha badiliko hilo.
Hakuna. Lakini pia kitu ambacho kinaonyesha kwamba si kweli, Mtume Paulo ambaye yeye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, baada ya Yesu kupaa mbinguni aliendelea kuishika nini?
Ndio. Ndio. Sabato.
Sabato. Sasa siku ya Sabato ni siku ya kupumzika na sio siku ya ibada.
Ndio. Ndio. Wengine wanasema hivyo.
Hiyo ni hoja ambayo Watu wanaitoa.
Wengine wanasema ni siku ya kupumzika,
Yani sio siku ya ehe.
sio ya kwenda kanisani, upumzike nyumbani tu.
Lakini jana tulisoma tukaona Paulo na wale wanawake walitoka nje ya lango wakatafuta mahali ambapo wangepata mahali pa kufanya nini?
Pa kusali.
Pa kusali, na yule dada Lydia akawapokea na akabatizwa.
Si ilikuwa siku ya Sabato. Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Sabato ni siku ambayo ni ya kumwabudu Mungu.
Mungu.
Walawi 23 fungu la 3 anasema mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
Ndiyo.
Msifanye kazi ya namna yote, ni sabato kwa Bwana kwa makao yenu yote
Yote. Ina maana siku ya Sabato hata kwa Waisraeli ilikuwa siku ya kusanyiko takatifu.
kabisa.
Kusanyiko takatifu ni kwa ajili ya nini?
Kumwabudu Mungu
Ni kwa ajili ya ibada. Ina maana hata sasa Sabato ipo kwa ajili ya ibada.
kabisa.
Ndiyo.
Ukisoma Ezekieli 46 fungu la kwanza na la tatu anasema Bwana Mungu asema hivi, lango la ua wa ndani lielekealo upande wa mashariki litafungwa siku sita za kazi, lakini siku ya Sabato litafunguliwa, na siku ya mwezi mpya litafunguliwa.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Watu wa nchi nao wataabudu mbele ya mlango wa lile lango mbele za Bwana.
Ndiyo. Sawa kabisa.
Watafanya nini?
Wataabudu.
Wataabudu siku za Sabato na siku za mwezi mpya.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hoja ya saba wanasema siku ya Sabato ni yoyote tu, yani wewe utakayofikiria, na wanatumia fungu la Warumi 14 fungu la 5 hadi la 6, anasema mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawasawa.
Ni yoyote tu.
Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe.
Ndiyo.
Yeye aadhimishaye siku huadhimisha kwa Bwana, na yeye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu. Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu.
Ndiyo.
Aliyeandika haya maneno ni Mtume Paulo.
Alikuwa Mtume Paulo.
Lakini Mtume Paulo tumeangalia yeye mwenyewe anapoandika hayo maneno hailengi Sabato, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anatunza nini?
Ndiyo. Ndiyo. Alikuwa hazungumzii Sabato kwa maneno hayo.
Yes, alikuwa anazungumzia tu siku kama siku
Siku alikuwa anazungumzia taratibu zingine za waumini ambazo wamejiwekea, kwa mfano ya kufunga.
wamejiwekea wao, ndio
Kwa mfano mimi nikifunga naiazimisha siku kwa nani?
kwa Bwana,
Sasa mimi kwa sababu nimefunga siku hiyo, ambaye hajafunga siku hiyo nisije nikambuguzi au nikaona kwamba amekosea.
ndio kabisa.
Hapa alikuwa hazungumzii Sabato.
Haya, hoja nyingine wanasema siku ya saba haijulikani. Ndio hoja iliyopo sasa hizi. Kumbuka anayechezesha hii michezo ni nani?
Ni Lucifer.
Aha, afadhali. Yaani lengo lake ni kukwepesha watu wasimwabudu Mungu wa wapi, ila wamwabudu nani?
Wa mbinguni. Yeye.
Sasa tutaona alichokifanya.
Ndiyo.
Sasa siku ya saba wanasema haijulikani.
Ndiyo.
Marko 15:42 na 43 ina
Nasema hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato.
Sasa ukisoma hilo fungu katika kitabu cha Marko hiyo 15, Marko 15 fungu la, ukisoma kwenye Kiswahili cha kisasa
Marko 15:42.
Marko 15:42 anasema hivi, kama aliyenacho anaweza kufuatilia. Anasema wakati wa jioni ulikuwa umekwisha fika.
Ndiyo.
Hiyo ilikuwa siku ya maandalio, yani siku iliyotangulia Sabato. Unaona? Hiyo ni Kiswahili cha kisasa kinajaribu kueleza hivyo.
Cha kisasa. Ndiyo.
Sasa ukiendelea Marko 16 kinasema baada ya siku ya Sabato Mariamu Magdalena, Salome na Mariamu mama yake Yakobo walinunua manukato ili wapate kuupaka mwili wa Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi alfajiri na mapema siku ya Jumapili walifika kaburini jua lilipoanza kuchomoza.
Ndiyo.
Hicho ni Kiswahili cha nini?
Cha kisasa.
Ehe. Sasa we kama utapingana pia na Kiswahili cha kisasa, namna ya kukusaidia ni Mungu tu atakusaidia.
Yaani wanasema siku ya saba haijulikani, kwamba tunatembea kigizagiza, hatuelewi leo ni siku ya ngapi.
Ehe, haijulikani. Ehe.
Kuna mtu mmoja leo asubuhi alijaribu kusema kwamba sasa hiyo ina maana kama haijulikani siku ya saba ni yoyote tu. Sasa nikawa nafikiria jambo moja. Mfano kiserikali, siku ya kwanza ya kazi ya kiserikali ni Jumatatu.
Ndiyo.
Hebu fikiria sasa mtu mmoja kwa akili zake mwenyewe aseme mimi siku yangu ya kwanza ya kazi ni Jumatano, halafu huyo mtu awe mwajiriwa wa serikali. Kazi yake iko salama?
Yaani hapo
Awe anaanza kazi Jumatano badala ya Jumatatu.
kibarua hakuna.
Yaani kibarua kinaishia hapo.
Sasa lugha nyingi duniani hutumia neno linalokaribiana na Sabato kama jina la siku ya saba.
Ndio. Ndio.
Yaani kwa mfano Kihispaniola au Kihispania wanatumia neno sabado.
Ndio. Yaani siku ya Jumamosi, jina la siku ya Jumamosi ama siku ya saba.
Yani siku ya
Usije ukasema haijulikani.
au sabato. Yani au ni Wahispania wanasema sabado.
Siku ya saba wanaita sabado.
Kumaanisha
Ni siku ya saba.
siku ya saba, yani Jumamosi au Saturday kwa Kiingereza.
Jumamosi kwetu sisi. Ndio.
Kiitalia wanatumia neno sabato kama Waswahili.
Yaani kama Waswahili.
Kireno wanatumia sabado, ila kuna namna wanavyoandika.
Sabado vile vile. Ndio.
Wa Croatia wanatumia subota.
Subota.
Wagiriki wanatumia savato.
Savato.
Kislovenia wanatumia sobota.
Yaani inakaribiana sana na neno sabato.
Yote yakiwa na maana ile ile ile.
Ile ile ya siku ya saba. Kwa hiyo mtu asije akasema siku ya saba haijulikani.
Sasa lakini ni kweli watu wanaweza kujua kwamba hawajui hii sabato imebadilishwaje, au walikuwa wafahamu kwamba sabato ni Jumamosi, wanafikiri sabato ni nje na Jumamosi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nini kilitokea? Ni kwamba sabato ilibadilishwa.
Ndio.
Sabato ilifanya nini?
Kuna mabadiliko yalifanyika.
Kuna mabadiliko yalifanyika.
Ndio.
Lakini hayo tunaweza kuyapata kwa kitabu cha Danieli. Unaweza kusoma kitabu cha Danieli 7:25.
Danieli 7:25 neno la Mungu linasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Okay, sawa. Nabii Danieli alioneshwa tawala nne za dunia ambazo zilifananishwa na aina mbili.
Ndio.
Aina ya kwanza ilikuwa ni sanamu katika Danieli 2 fungu la 31 hadi la 45.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sanamu alipo iona aliota mfalme Nebukadneza, ilikuwa na madini ya aina nne.
Ndio.
Madini ya aina ngapi?
4.
Madini ya kwanza ilikuwa dhahabu, ya pili ilikuwa fedha, ya tatu ilikuwa shaba, ya nne ilikuwa nini?
Ndio.
Chuma.
Chuma.
Sawa?
Ndio.
Ingawa kule chini kwenye nyayo kulikuwa na mchanganyiko wa chuma na nini?
Na udongo.
Na udongo. Lakini mfalme yeye hii sanamu alikuwa ameisahau.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Alikuwa ameisahau. Na akataka afasiriwe ndoto ya hiyo ndoto, afasiriwe maana ya ile sanamu ambayo alikuwa ameiota.
Ndio.
Lakini wakati huo sanamu yenyewe ameisahau, ndoto yenyewe ameisahau, na akaita waganga na wasihiri na watu mbalimbali na wachawi.
Ndio. Yaani ndoto ameisahau. Wanajimu, Wakalidayo.
Yes, na wachawi waweze kumwelezea maana ya ndoto. Wakasema, hebu tuambie uliota nini tukufasilia. Akasema, yani leo mtanielewa, ndoto yenyewe nimeisahau,
Yaani mtanielewa tu. Lakini nataka mnitafsirie hiyo, mniambie hiyo kwanza hiyo ndoto.
mniambie kwanza niliota nini, alafu baada ya hapo mnifasilie hiyo ndoto ina maana gani.
Ni mambo ya ajabu.
Wale watu walimwambia hicho kitu ni kitu ambacho hakiwezekani kwa wanadamu, yani labda mtu ambaye ana kikao na miungu ndiye anaweza kufanya hicho kitu.
Yaani na hakijawahi kutokea kwa wanadamu. Yaani miungu isiyokaa pamoja na wenye mwili.
Pamoja na wanadamu, hiyo ndio inaweza ikajua hicho kitu unachokisema.
Ndio.
Sasa mfalme akatoa agizo la kufanya nini? La kuwaangamiza.
Ndio.
Lakini taarifa zilipomfikia Danieli, yeye Danieli ikabidi aweze kumwomba Mungu wa mbinguni.
Ndio. Ndio.
Yeye Mungu akamwonyesha ile sanamu, maana yake akamfasiria yule mfalme.
Maana yake. Ndio.
Na kitu cha ajabu, tumesema sanamu ilikuwa na madini aina mangapi?
Aina 4.
Mfalme Nebukadneza yeye akaona kumbe ina aina nne. Yeye anawakilishwa na madini gani?
Na dhahabu tu.
Madini ya dhahabu kichwani, alafu fedha yeye hapana.
Ni kichwa tu.
Maana yake baada ya yeye watakuja watu wa fedha.
Watu wengine.
Sasa mfalme alichofanya yeye akatengeneza sanamu kama alivyoambiwa na Danieli
Ukisoma ile Danieli sura ya 3 utaona.
sura ya 3. Danieli sura ya 2.
Ni kuhusiana na ile sanamu.
Na kuendelea hapo, lakini ukiendelea pia tutakuja kuangalia jinsi ilivyokuwa.
Ndio. Ndio.
Alitengeneza ile sanamu ya dhahabu tupu na akataka watu waisujudie, waiabudu.
Ndio.
Filimbi na zeze na ngoma na vyombo vyote vya muziki vikapigwa, watu wasujudie, lakini walionekana watu watatu wamegoma kusujudu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Ndio, amina.
Shadraka, Meshaki na nani?
Na Abednego.
Abednego waligoma kusujudu. Wakaitwa kwa mfalme baada ya kushtakiwa. Walipofika pale, mfalme anasema yawezekana mlikuwa mjaelewa nini tangazo nililolitoa.
Ndio.
Nafikiri hebu mrudi tena Mtakapoona imepigwa tena mfanye nini?
Muanguke kusujudu.
Mwanguke. Yaani wakasema mfalme hauna haja ya kutuambia hivyo, tumeelewa vizuri lakini hatuwezi kusujudu.
Hatuwezi.
Akasema, yani mfalme hasira zikawaka, akasema chocheni tanuru mara saba.
Mara saba.
Wale wanaofahamu matanuri ya moto, kuna sehemu nyingine wanatumia bloko kujenga, wajui namna tanuri linavyochomwa.
Ndio. Mhm.
Lakini kwa wale wanaofahamu moto unaowaka pale ndani, hebu fikiria liwe tanuri ambalo unaweza kuingia kwa kutembea, ukubwa wake na moto kama unavyowaka ule.
Mm. Mhm. Mhm. Ndio. Mm.
Mfalme akasema lichochewe mara saba.
Ndio.
Lichochewe mara ngapi?
Mara saba.
Mara saba.
Mm.
Basi lilivyochochewa mara saba, kwa hasira mfalme akawaagiza askari wake wawatupie wale wakina nani?
Mm. Akina Shadrach, Meshach na Abednego.
Shadrach, Meshach na Abednego. Wakaenda kuwatupia.
Ndio.
Walivyowatupia, ule moto uliwaunguza wale askari waliowatupia na kufa hapo hapo.
Mm. Mm. Yaani ukawaramba ule moto.
Ukawalamba askari waliowabeba wale wakina nani?
Yaani mfalme, ya hasira za mfalme hata kwa watumishi wake sasa.
Ndiyo.
Ndio.
Sasa ule moto, kwa sababu Mungu alikuwa anawalinda wale vijana, haukuwateketeza.
Mm. Ndio. Ndio.
Sasa hiyo sanamu yenye madini aina nne ilikuwa inawakilisha tawala nne za dunia ambazo zingetawala dunia mpaka mwisho wa wakati.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Utawala wa kwanza ulikuwa ni nini?
Utawala wa kwanza ulikuwa ni Babeli.
Babeli.
Ndio.
Utawala wa pili?
Wamedi na Waajemi.
Utawala wa tatu?
Utawala wa tatu ni wa Ugiriki au Uyunani.
Au yes, na utawala wa nne
Utawala wa nne ulikuwa ni Warumi.
au Roma.
Ndio.
Sasa hiyo ilikuwa ni sanamu.
Ni tawala ambazo mwanahistoria yote anaelewa.
Hizo zinafahamika, yani hizo usome kwa Biblia usisome utazikuta kwenye vitabu vya historia.
Ndio.
Lakini
Mm.
tawala hizi nabii au huyu Danieli aliweza kuziona katika sura mbili, kwa njia ya mfano wa sanamu kama tulivyoona, lakini kwa njia ya wanyama wanne.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Mnyama wa kwanza alikuwa kama nani?
Katika sura ile ya 7 ya Danieli,
Danieli 7 fungu la kwanza hadi
mnyama wa kwanza alikuwa anafananishwa na simba.
kama simba, si ndio?
Mm.
Mnyama wa pili
Alikuwa anafananishwa na dubu.
na dubu.
Mm.
Mnyama wa tatu
Alikuwa anafananishwa na chui.
mnyama wa nne ilikuwa anafananishwa na
Hafananishwi na mnyama yeyote.
kumbe unakumbuka, alikuwa ni tofauti na wale wanyama wengine.
Alikuwa mnyama wa kutisha. Yaani yuko mbali na wowote hao.
Ila huyu mnyama wa nne alikuwa na pembe 10.
Mm. Ndio.
Pembe?
10.
Sasa katika zile pembe 10 kuna pembe moja iliibuka ndogo, ilikuwa ina macho na masikio.
Mm. Ndio. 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 Haina masikio.
Kumbe unakumbuka.
Ndio.
Ina macho lakini ina kanwa au mdomo.
Ndio. Ndio.
Hii pembe ilianza kunena maneno makuu ya makufuru, ikamtukana Mungu wa wapi?
Ndio. Mm. Wa mbinguni.
Na ikawatesa watakatifu.
Na iliwatesa watakatifu.
Lakini hii pembe ilivyoinuka ikaangusha pembe tatu, si zilikuwa 10?
Mm. Ndio. Ndio.
Zikabaki ngapi?
7.
Haya, hii inawakilisha mataifa 10 ya Ulaya.
Ndio.
Mataifa 10 ya nini?
Ya Ulaya.
Kama Uingereza hiyo, Uhispania, si ndio?
Ndio.
Ujerumani, Ureno, Italia, Ufaransa, si ndio?
Ndio. Italia, Switzerland. Ndio. Ndio.
Sasa ukiorodhesha zote hizo, kulikuwa na nchi zingine kama Ostrogoth, Vandali na Heruli.
Mhm. Mm. Heruli. Mm.
Hizi tawala tatu nilizozitaja mwishoni, Vandali, Heruli na Ostrogoth, zilikuja kuangushwa na haka kapembe kadogo.
Ndio. Mhm. Mm. Ndio.
Lakini huyu mnyama wa nne anafananishwa na yale madini ya chuma ambayo tumesema ni utawala wa nini?
Mm. Ndio. Warumi.
Warumi au Roma, ambao ulianza mwaka wa 168 AD.
Mm. Kabla ya Kristo.
Sio AD.
Sio AD.
Ni
Ni 168 BC.
aha. Nilikuwa najaribu kukumbusha wasikilizaji wakumbuke tulijifunza ile somo.
Tulijifunza kwenye kuthibitisha Biblia ni ya kweli.
Tunatumia AD na AD kumaanisha ni baada ya Kristo na BC kumaanisha ni kabla.
Na BC. Ndio.
Hiyo ni kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa Kiswahili tunasema KK kabla ya Kristo na BK ni baada ya Kristo.
Ndio. Mm. Mm. Ya Kristo.
Sasa utawala wa Roma uliibuka mwaka wa 168 mpaka mwaka wa 476 baada ya Kristo.
Mm. Baada ya Kristo. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Naona muda unakwenda, lakini tuna maana yetu.
Ndio. Mm.
Tumeangalia kwamba Hizi nani hizi zile tawala zilikuwa zinaonyesha kwamba ulimwengu utakwenda mpaka mwisho.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini tuangalia zilibadilishaje? Nakumbuka tulikuwa amri ya ngapi?
Ya 4.
Amri ya 4.
Ndio.
Amri zile zingine hatujazimaliza.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa hebu twende amri ya 5. Inasemaje?
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Ehe, yani inatakiwa uweze kuwaheshimu baba na mama. Mmoja ya watu walioheshimiwa na Mungu duniani na kuwaweka kwenye amri 10 zake ni baba na nani?
Ndio. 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 Na mama.
Yaani unapowadharau wewe utalaniwa.
Ndio, ni kweli.
Yaani unapofanya vituko kwa wazazi, maana yake wewe utafanya nini?
Lakini hata walezi pia.
Hata walezi utaweza kupata mapigo kutoka kwa Bwana.
Ndio.
Amri ya 6 inasemaje?
Inasema usiue. Usiue.
Isaya 66 fungu la 3 inasemaje?
Isaya 66 mstari wa 3 anasema, yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuaye mtu.
Ehe. Yupi ana nafuu? Kati ya anayechinja ng'ombe na anayemuua mtu, yupi ana nafuu?
Hapa neno limesema wote wako sawa.
Yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuae nani?
Amuaye mtu.
Haya, sasa waendelea kuchinja ng'ombe. Mithali 17 fungu la 19 anasemaje?
Apendaye ugomvi hupenda dhambi.
Maana yake wewe unapoua unapenda nini?
Ugomvi unapenda dhambi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amri ya 7 inasemaje?
Ina maana hiyo katika amri hiyo ya 6 ya usiue imeandikwa, Yesu alikuja akafafanua akasema hata ukimwonea hasira tu ndugu yako tayari umeshaua.
Ndiyo, ndiyo, umeshaua.
Yaani ukimwonea tu hasira.
Ndiyo.
Hivi ni mara ngapi wewe msikilizaji ukifikiria wale ambao umeshawahi kuwakasirikia, umeua mara ngapi? Kumbe unatakiwa kuungama mbele za Mungu, utubu dhambi ya uuaji.
Amina. Amina.
Amri ya 7 inasema usizini.
Usizini. Sasa Mathayo 5:27 na 28.
Ndio.
Mathayo 5:27 na
Mathayo 5:27 neno la Mungu linasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu anitazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Ehe, unapomtazama mwanamke kwa kumtamani umekwisha kuzini.
Umekwisha kuzini moyoni mwako.
Sawa? Sasa
Ndio.
lakini haya mambo unaweza kuyapataje? Jana tulikuwa tunaangalia kuna vitu tulivigusia.
Ndio.
Kuna fungu linasema msiipende dunia.
Msiipende dunia.
Hebu naomba tulisome lile pale.
Hilo andiko, msiipende dunia.
Liko katika nafikiri ni Yohana. Hebu tulisome hilo fungu, ni la muhimu sana.
Neno la Mungu linasema hivi, Yohana wa kwanza 2:15.
Ndiyo. Ehe.
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Ehe. Ehe.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Ehe. Ehe, kwa maana
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
ehe, tamaa ya mwili na tamaa ya macho. Ehe. Okay.
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Okay. Ehe. Aya, katika hii amri ya usizini imebeba mambo mengi, sio ndogo kama unavyoiona.
Ndiyo.
Walawi 20:13.
Inasema mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao.
Ehe. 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 Sasa hivi huo ndio unaitwa ushoga. Ni kitu ambacho kimeenea ulimwengu wote.
Sasa hivi kuna ushoga mzima.
Wakorinto wa kwanza 6:9 anasemaje?
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Ehe.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti hawataurithi uzima wa Mungu.
Mhm. Ehe. Ndio. Ehe. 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 Haya. Yaani limejitosheleza hilo fungu.
Limejitosheleza.
Haya, kuna watu saizi anamuoa binti lakini anamuoa na mama yake. Haya mambo hayapo?
Yapo.
Haya, Walawi 20:14.
Walawi 20:14 neno la Mungu inasema, tena mtu mume akimuoa mke pamoja na mama yake ni uovu mkuu, watachomwa moto, yeye mume na hao wanawake pia, ili kwamba usiwe uovu kati yenu.
Mhm. Ehe. Ehe. Watafanyaje? Ehe. Ehe. Aha, manake hapo inakuwa sio bahati mbaya.
Ni chukizo mbele za Mungu.
Yaani ni kuchoma moto moja kwa
Haya mambo ni kwamba msikilizaji anatakiwa aelewe.
Zamani kweli hukumu ilikuwa ni ya hapo kwa hapo, mambo kama hayo ukiyatenda.
Ehe.
Lakini leo hakuna mtu ambaye anakufuatilia pengine ni ndugu tu atakukalisha vikao na nini kwamba umekosea. Lakini mbele za Mungu ni chukizo kubwa, kwa maana ya kwamba siku ya mwisho utahukumiwa kuwa na hatia na utachomwa moto.
Maana yake hata kama wanafanya kwa siri, lazima mwisho wa siku ni kuchomwa nini?
Ndiyo, ni kuchomwa moto.
Aya, kuna kitu kinaitwa usagaji au mapenzi kati ya mwanamke na Warumi 1:24 na kuendelea anasemaje?
Mapenzi ya jinsia moja na mwanamke. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
Ehe. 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 Wakafanyeje?
Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele.
Ehe. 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 Ehe.
Amina.
Ehe.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Ehe. Haya, wasikilizaji wanaelewa tunachokiongea hapa.
Ni kweli.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wasikilizaji mnaelewa tunachokiongea hapa. Kutazama simu yako, saizi kuna smartphone, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kila mtu anakuwa nayo. Imeshakuwa ni Sodoma.
Ndio.
Imekuwa ni nini?
Ni Sodoma na Gomora.
Watu wametumia simu kufanya uzinzi wa kila namna, na huo uzinzi wanauleta kwenye ndoa zao.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tunaposema Sodoma na Gomora iliangamizwa, ilichomwa moto, ni kwa sababu ya mambo kama hayo.
Ndio. Mambo machukizo.
Kwa hiyo kushiriki, hebu tuangalie ili fungu linasemaje. Fungu la 27 nalo linasemaje?
Wanaume nao hivyo vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Ehe. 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 Ehe, 28.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Ehe. Ehe. Aha. Kwa hiyo kumbe unapofanya haupigwi, haufi, unaendelea kupeta, una gari lako zuri, una cheo chako kizuri, una fedha zako, unarubuni wake za watu, unarubuni watoto wa watu, wanafunzi, na unatumia hizo fedha kwenda nao guest.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna mtu mmoja bwana akaniambia, niliumia sana.
Ndio.
Anasema baba mmoja akamuita, akasema hebu nipakie. Basi akampakia, akasema hebu hao washushe, wapande bajaji nyingine.
Ndio.
Wakashuka. Kwanza waligoma, wakasema hapana, sisi hatuwezi kushuka.
Ndio.
Yule baba akasema shukeni. Wakakataa, akasema nawalipia nauli, nendeni kwenye bajaji nyingine. Basi wakakubali, akawalipia nauli, akamwambia yule bwana hebu twende.
Ndio.
Wakaondoka. Walivyoondoka na bajaji, wamefika sehemu fulani, kwenye guest moja, akamwambia una hela yoyote?
Ndio. Ndio.
Akasema ndio. Hebu uliza chumba shingapi? Akalipia.
Ndio.
Alivyolipia yule kijana, yule baba akamwambia nenda sehemu fulani kamlete binti fulani, namba hizi hapa.
Ndio. Ndio.
Yule bwana akaenda na ile bajaji, mawasiliano akayapata.
Ndio.
Ilikuwa ni usiku.
Ndio.
Kufika pale akachukua, akamkuta yule binti. Alivyochukua ile namba ya yule binti, yani alipomchukua yule binti, yeye mwenyewe akaanza kumtongoza. Na yule binti akafanya nini? Akakubali.
Akakubali na yeye tena.
Wakati huo anasema hadi wakafike kwa yule baba kila kitu kimesha.
Kimeshakamilika.
Mnanielewa ninachomaanisha?
Tumekuelewa.
Haya ni katika mitaa fulani ya nchi moja ya Afrika Mashariki, sitaitaja.
Ndio.
Yule baba akafika akawa na yule binti, wakaspendi usiku wote.
Ndio.
Mida ya saa 10 anampigia yule bwana, hebu njoo.
Ndio.
Alipofika basi yule bwana akamwambia hebu mpeleke. Alivyompeleka
Ndio.
akarudi akasema njoo unichukue. Akaenda kumchukua. Alivyoenda kumchukua yule bwana akahesabu 100,000 pale pale akampatia yule bwana.
Ndio.
Yule bwana anachanganyikiwa, yani 100,000 ambazo yani yule jamaa akatoa. Lakini ninachotaka kusema ni nini kilichoniumiza?
Ndio.
Anachofanya huyu baba ni uovu wa kuchukua binti, tena binti mdogo, kwa kumuiba usiku.
Ndio. Ndio.
Lakini huyo binti wakati huo huo anaingia tena makubaliano na huyu kijana mwingine.
Ndio.
Yaani unajaribu kuona kwamba Sodoma ni kitu ambacho kimeanza kuleta shida, yani wamesha sio watu tena wale tunaofikiria.
Yaani watu wamekuwa si wa kujizuia, hawana kiasi.
Ndipo tulipofika, na ndio maana Biblia inasema fungu la 28, Warumi 1:28, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yanayo wapasa,
Ndio. Ndio. Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Na sasa katika hali yao ya kuachwa, watu wanafikiri kwamba hawakosei, hawako salama.
kwamba wako salama. 29 anasema wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa ya ubaya, wamejawa na husuda na uuaji.
Ndio. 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 Na fitina.
Watu gani hao? Mashoga na makahaba wote, na walawiti na wafiraji, wamejawa na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu.
Ndio. Ndio, na wafiraji. Na husuda. Ndio. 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 Naam.
Yaani wenye kumchukia Mungu maana yake nini? Tunavyohubiri hapa, mahubiri haya hawezi kusikiliza.
Yaani wanasema tena hawa wanapoteza muda hapo.
Kama wewe umekuta unasikiliza hayo masomo haya tunayohubiri hapa, Mungu anakupenda.
Ndio. Ndio. Na ubarikiwe.
Wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabali, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao.
Ndio. Ndio. Wenye kutunga mabaya. Ndio.
Yani zile amri 10 za Mungu zote wanavunja.
Yaani na hapa zote wamezivunja. Na huu ni ushahidi wa kwamba ukivunja moja umevunja zote.
Umevunja zote. Ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, sio kwamba wajui ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kukubaliana, wanakubaliana kwa namna gani? Kwa kusikiliza na kuangalia kwenye redio zetu, simu zetu, TV au runinga zetu, kompyuta zetu, kumbi zetu za starehe, disco huko na mitaani mwetu.
Ndio. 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 Sawa kabisa.
Ndicho kinachofanyika. Yohana wa kwanza 2:15 anasemaje? Msikilizaji uweze kuandika.
Inasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Ehe.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Tumesha. Haya, Petro wa pili 2 fungu la 6 anasemaje?
Inasema tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakao kuwa hawamchi Mungu baada ya haya.
Ehe. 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 Ehe.
Akamuokoa Lutu yule mwenye haki, aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu.
Ehe. Ehe.
Maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao, kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria.
Ndio. Eh. Eh. Ehe. Yaani matendo yao yalikuwa hayana nini?
Hayana sheria.
Watu saizi wanakataa sheria.
Wanataka watembee kwa uhuru.
Wanasema tumeokolewa kwa nini? Kwa neema.
Ila makanisani wanakemea dhambi. Wanasema acheni dhambi.
Wanakemea dhambi. Acheni dhambi. Dhambi ni nini?
Sasa kama sheria mnaikataa, dhambi imetoka wapi?
Kuna fungu moja bwana anasema pasipo sheria hapana nini?
Ndio.
Hapana kosa.
Hapana kosa.
Si ndio?
Ndio.
Sasa Yuda 1 fungu la 7 anasemaje?
Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele.
Ehe. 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 Imeweka kuwa manake hao watu wasubiri.
Dalili.
Kuna fungu moja linasema wenye haki waovu wakistawi.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kama waovu wakistawi ni kwa sababu waangamizwe nini? Milele. Liko katika kitabu cha Zaburi.
Ndio. Sawa sawa.
Yaani wewe kama unafanikiwa katika maisha yako,
Ndio. Inasema Zaburi 92 mstari wa 7, wasio haki wakichipuka kama majani, na wote watendao maovu wakistawi, ni kwa kusudi waangamizwe milele.
anasemaje? Ehe. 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 Yaani usije ukafurahia umejenga nyumba yako nzuri, umepata kazi yako nzuri, una mahela mengi, unaenda popote unapotaka kuspendi maisha yako na wanawake, unafanya unachotaka kwa kutumia pesa zako.
Ndio. Unafanya unachotaka. Ndio.
Umeona umefanikiwa na unaona maisha yanakwenda hadi
Yaani hakuna jambo baya linatokea.
hamna jambo baya linatokea, huugui na maisha yameenda hadi umefikia umri wa utu uzima, unaenda kuzeeka, lakini bado unaspendi.
Huugui. Yaani uko shwari. Ndio.
Usije ukadhani umefika.
Ukasema kwamba mbona kwanza wanasema eti Mungu anaadhibu, mbona mimi nimefanya kama nipendavyo na nini mzima mpaka sasa.
Ehe.
Kumbe
Yaani ni kwa kusudi ufanye ni uangamizwe milele.
uangamizwe milele. Ama Mungu anakupa muda ili utubu, maana yeye anataka watu wote wafanyeje?
Ehe. Ndiyo. Waweze kuokolewa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana katika kitabu cha Yuda inaeleza kwamba furaha au shangwe ya waovu ni ya dakika nini?
Ndio.
Hujalisoma hilo fungu ndugu Gabi?
Yuda
Ni ya dakika moja.
ni ya dakika moja.
Nimekwambia Yuda ni Ayubu.
Sawa.
Anaeleza shangwe ya waovu ni ya dakika moja.
Ndio. Ni ya dakika moja.
Hiyo unasoma Ayubu 20 fungu la 5 inasema kwamba tuanzie Ayubu 20 fungu la 4 na la 5, anasema, je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi, ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni ya dakika hii?
Moja.
Anasema ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, yani kama wewe utafanikiwa, yani ukashangiliwa hadi mbinguni, ehe, na kichwa chake kufikiria mawinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe, nao waliomuona watasema yuko wapi?
Katika uovu. Ni hatari.
Ni maneno magumu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amri ya 8 inasemaje?
Amri ya 8 inasema usiibe.
Warumi 13 fungu la 9
Warumi 13 mstari wa 9 inasema,
inasemaje?
maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili, ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ehe. Mhm. Mhm. Ehe. Ehe. Aha. Kwa hiyo ukimpenda jirani yako huwezi kufanyeje?
Ndio.
Huwezi kumwibia.
Huwezi ukamfanyia jambo baya.
Yani mambo yote huwezi kumfanyia.
Ndio.
Huwezi kumwibia, huwezi kuzini naye, huwezi kumchukulia mke, huwezi kutamani, yani huwezi kuvunja amri yoyote.
Ndio. Ndio.
Lakini Ufunuo 21 fungu la 8 tunaipata katika amri ya 6 ya 9 inayosema usimshuhudie jirani yako uongo. Ufunuo 21 fungu la 8 inasemaje?
Inasema bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Ehe. Usimshuhudie jirani yako uongo. Uko wapi? Niko Kantalamba.
Yaani siku hizi tena kwa simu.
Kumbe uko Ntendo, au kumbe uko na Manyele. Uko wapi? Niko Mpanda, kumbe uko Katavi. Niko wapi? Niko Dar es Salaam, kumbe uko Morogoro.
Dakika 5 nafika hapo.
Dakika 5 nafika hapo, kumbe ndiye bado kama masaa mawili.
Kumbe bado lisali moja. Ndo bado amekaa kabisa, hajaanza hata safari.
Ehe. Amri ya 10 inasemaje?
Usitamani chochote cha jirani yako.
Ehe.
Usitamani nyumba yake, usitamani mke wake, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
Ehe. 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 Aha. Kwa hiyo inamaanisha ukiona nyumba nzuri ya jirani yako usiitamani.
Ndio.
Kunakosema hapa kutamani ni kwamba ni kutamani kwa nia mbaya.
Ndio.
Kwamba hii nyumba hii, hii nyumba yani amejenga, yani sijui kimetoa hela wapi yani hiki.
Kwa wivu.
Yani hiki yani, yeah, yani watu vingine bwana.
Natamani hata umdhuru ili asifaidi.
Yani ingekuwa ya kwangu hii nyumba. Huyu mke wake, yani sijui amempataje huyu. Yani unatamani, Biblia inasema usifanye nini?
Unatamani tena wasifanikiwe.
Wasifanikiwe. Haya, hadi mtumwa wake saa hizi tunasema house girl au house boy.
Ndio.
Zamani wanasema mtumwa wake wala mjakazi wake, house boy, house girl, wala ng'ombe wake wala punda wake wala chochote alicho nacho jirani yako usiweze kuvitamani.
Ndio. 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 Jirani yako. Ni kweli.
Hebu tumalizie Wakolosai 3 fungu la 5 na la 6.
Wakolosai 3.
Fungu la 5 na la 6.
Wakolosai 3 mstari wa 5 na wa 6, neno la Mungu inasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Ehe. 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 Aha. Kwa hiyo kumbe unapotamani ni ibada nini?
Ya sanamu.
Maana yake unavunja amri juu ya amri.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kitafanya hukumu ya Mungu ije. Naona muda umeisha.
Ni kweli muda wetu umekwisha, ndio tumemaliza zote.
Lakini tumemaliza amri zote 10.
Nyongeza tu ni kwamba amri hizi 10, kuna watu wanasema kwamba Mungu aliondoa amri 10 akaleta amri mpya ya upendo.
Ndio. Ndio. Ehe.
Sasa kitu ambacho msikilizaji anatakiwa kufahamu ni kwamba
Ndio. Ehe.
anatakiwa kufahamu kwamba hizi amri 10, kwenye hizi amri 10 ndipo ambapo upendo umekamilika.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio.
Yesu aliposema mpende Bwana Mungu wako na umpende jirani yako kama nafsi yako, alimaanisha hizi amri 10 ndio zinabeba upendo huo kwa Mungu na kwa mwanadamu.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Amri ya kwanza hadi ya 4 ni upendo kwa Mungu.
Ndio.
Yaani ukivunja amri ya kwanza, ya pili, ya tatu au ya 4, hutakosana na mwanadamu yoyote.
Ndio. Ndio.
Hutaingia mgogoro na mwanadamu yeyote.
Ndio.
Utakuwa na mgogoro na Mungu peke yake.
Ndio.
Ogopa sana hizo amri.
Kabisa.
Lakini amri ya 5 hadi ya 10, hizo ni amri zinahusu upendo kwa jirani yako.
Ehe. Kabisa.
Ukivunja amri ya 5 au ya 6 au ya 7, ya 8, ya 9, ya 10, unaingia mgogoro na majirani, na ndugu yako, na mzazi wako au na mtu yeyote.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo tusome ile andiko. Yesu mwenyewe alimaanisha kwamba ile amri aliyoisema ililenga amri 10.
Hebu iseme. Hebu lisome.
Inasema hivi katika Mathayo
Kitabu gani? Mathayo 22.
22 mstari ule wa 36 hadi 40.
Ehe.
Anasema, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?
Ndio.
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Ndio. Ndio.
Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
Ndio.
Ni ya ngapi?
Ya kwanza.
Kwa sababu zile amri ya kwanza hadi ya 4 ni ya kwanza, ni za kwanza.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 39 inasema, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ndio. Ehe. Ndio.
Sasa zingatia maneno haya Yesu aliyomalizia.
Ndio.
Anasema katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Ndio. Unajua ulichokisoma kinapatikana kitabu cha Warumi 13 fungu la 9 na la 10, linasema hivi: maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote katika zile ngapi?
Ndio. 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 Ndio.
10, inajumulishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ndio. Ndio. Nafsi yako.
Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Kwa hiyo watu wanaosema jamani kinachotakiwa ni upendo tu, zile amri hazipo, sheria haipo, hawajui mafungu yamesemaje.
Yaani hapo wanakosea. Kuna meseji za wasikilizaji hapa. Kuna mmoja anasema siku ya saba si Jumapili jamani. Yaani yeye anataka tu hiyo Jumapili siku ya saba.
Akiamua kuiweka anaweza kuiweka.
Lakini ukweli ni kwamba siku ya saba ni Jumamosi, mpenzi msikilizaji.
Ndio. Ndio. Anasema dhambi itakayotutenga na uso wa Mungu ni uzinzi. Hakuna Mkatoliki wala nani, wote watahukumiwa uso wa Mungu by nabii.
Ndio.
Okay.
Sawa sawa.
Haya, mimi Jafari Helmani wa Kalalasi nimebarikiwa. Kwa hiyo walikuwa wanakula kila kitu. Nafikiri ni wakati uliopita.
Ndio.
Nafikiri muda umeisha, tuweze kufunga kwa ombi.
Ndio tunaendelea kuwa
Waendelee kututumia message kwa namba 0758228734.
ndio
Kwa moja wanataka tuonane nao waweze kufika wiki nzima, tutakuwepo mahali hapo.
tutakuwepo pale.
Amina.
Sisi tunaitwa International Missionary Society of Seventh Day Adventist Church Reform Movement, yani jamii ya kimishonari ya kimataifa ya Waadventista wa Sabato wana matengenezo.
Amina. Amina.